Kweli kweli.
Tunaelekea moja kwa moja barani Ulaya Mashariki ambako usiku wa kuamkia leo Septemba 10 Ukraine ilikumbwa na mashambulizi makali kutoka kwa Urusi. Jeshi la Ukraine limethibitisha kuwa zaidi ya makombora na ndege zisizo na rubani, yaani droni 400 zilifyatuliwa na Urusi, likiwa ni moja ya mashambulio makubwa zaidi tangu vita kuanza. Katika taarifa yao rasmi wanasema waliweza kuzuia takribani droni 386 na makombora 27, lakini baadhi yalilenga maeneo ya kiraia na miundombinu muhimu na kusababisha uharibifu na majeruhi. Wakati huo huo, nchini Polandi hali ikivurugika baada ya jeshi lake kuthibitisha kuwa limeangusha vifaa vya kigeni vinavyovamia anga ya nchi hiyo wakati wa mashambulio hayo dhidi ya Kiev. Ndege za kivita za Poland zikisaidiwa na wenzao wa NATO kutoka Italia na Uholanzi zilichukua hatua hiyo kwa mujibu wa sheria za anga za kimataifa. Rais wa Ukraine Volodymyr amesema kuwa angalau droni 4 za Urusi zilielekezwa moja kwa moja nchini Poland, jambo lililozua masuala kuhusu usalama wa mataifa jirani, hususa wanachama wa NATO. Poland imetangaza kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Kitaifa ndani ya masaa 48 huku wakitafakari kuwasilisha hoja hiyo ya kifungo cha 4 cha mkataba wa NATO kinachoruhusu mahusiano ya pamoja endapo nchi mwanachama inahisi uhuru wake uko hatarini. Kwa sasa Urusi haijatoa tamko lolote rasmi kuhusu mashambulio hayo.
Kweli kweli kweli.
Afrika Kaskazini ambako mzozo wa maji unazidi kupamba moto, serikali ya Misri imetuma barua rasmi kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ikilalamikia hatua ya Ethiopia kuendelea kujaza bwawa kuu la mto Nile maarufu kama Grand bila makubaliano ya pande zote. Kupitia waziri wa mambo ya nje, Misri imesema kuwa hatua ya Ethiopia ni kitendo kisicho halali cha upande mmoja na ni ukiukaji wa sheria za kimataifa. Barua hiyo pia imesisitiza kuwa Misri inahifadhi haki yake ya kuchukua hatua zote zinazoruhusiwa kisheria ili kulinda maslahi ya kimsingi ya watu wake. Ikumbukwe kuwa Ethiopia ilizindua rasmi bwawa hilo tariki 9 Septemba ikiwa na uwezo wa kuzalisha megawati 550 za umeme. Hata hivyo, mradi huo umeendelea kuzua mvutano mkubwa kati ya Ethiopia, Misri na Sudan. Misri inategemea mto Nile kwa zaidi ya asilimia 90 ya mahitaji yake ya maji na inahofia kuwa bwawa hilo linaweza kusababisha uhaba mkubwa wa maji katika nchi hiyo.
Kweli kweli kweli.
Na tukijikumbusha moja kwa moja pia katika ukanda wa Afrika Kaskazini, flotilla ya Global Sumud inayojumuisha wanaharakati kutoka mataifa 44 duniani imeripoti shambulio la pili la kutatanisha linalodaiwa kuwa la drone dhidi ya moja ya meli zake Alma iliyokuwa imeegeshwa katika bandari ya Sidi Bou Said nchini Tunisia. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya GSF kupitia ukurasa wao wa Instagram, video imeonyesha kifaa kinachong'aa kikidondoka kutoka juu na kugonga meli hiyo, kisha moto kuzuka katika sehemu ya juu. Bahati nzuri hakuna majeruhi walioripotiwa. Mwanaharakati Yasmini Akari aliyekuwemo katika meli hiyo anasema kwamba droni iliruka moja kwa moja juu yetu ikadondosha kilipuzi na meli ikashika moto, na bahati nzuri hakuna aliyejeruhiwa. Mwanaharakati mwingine Miguel Duarte kutoka Ureno alieleza kuwa aliona droni hiyo ikiwa umbali wa mita 4 juu ya kichwa chake kabla ya mlipuko kutokea. Hata hivyo, mamlaka za Tunisia zimekanusha madai ya shambulio la drone zikidai kuwa chanzo cha moto huo ni kifaa cha kuokoa maisha kilichowaka moto, huenda kutokana na sigara au kibiriti.
GSF imejumuisha wanaharakati maarufu wakiwemo Greta na mwanasiasa wa Ureno Mariana Mortágua. Wamesisitiza pamoja na changamoto hizo, dhamira yao ya kupeleka misaada Gaza inaendelea kama ilivyopangwa. Mpaka sasa Israeli haijatoa tamko lolote kuhusu tukio hilo, huku uchaguzi wa kina ukisubiriwa kutoka kwa mamlaka ya Tunisia.
Kweli kweli kweli.
Na katika suala la michezo, taarifa kutoka Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uwanja wa Stade des Martyrs umeharibiwa vibaya na mashabiki wa soka ya DRC Congo mara baada ya timu yao kupokea kichapo cha mabao 3-2 kutoka kwa Senegal kwenye mechi ya kufuzu Kombe la Dunia 2026. Tukio hilo lilitokea mara baada ya kipengele cha mwisho ambapo mashabiki waliingia uwanjani kwa hasira, wakaharibu viti vya kukalia, kung'oa miundombinu na kusababisha uharibifu mkubwa. Waziri wa michezo Didier Budimbu ametoa agizo la kufungwa kwa uwanja huo kwa muda ili kuruhusu ukaguzi wa FIFA pamoja na ukarabati wa haraka kabla ya mechi zijazo. Taarifa pia zinaeleza kuwa baadhi ya wafanyakazi wa uwanja huo hawajalipwa kwa miezi 9, hali ambayo huenda ilichangia kutokuwepo kwa udhibiti wa kutosha wa usalama. DRC kwa sasa inakamata nafasi ya pili katika kundi B nyuma ya Senegal inayoongozwa kwa alama 18.
Kweli kweli kweli.